Kilikosekana kwenye mechi ya kwanza, nafikiri nafasi zilitengenezwa, lakini matumizi yake ndo hayakuwa kama ya hivi leo. Yes, lakini hii leo kila kosa ambalo Horoya wamelifanya kulikuwa na adhabu juu yake. Kila kosa ambalo wamefanya kulikuwa na adhabu juu yake, na nafikiri Horoya kufunga goli 7 ilikuwa inastahili. Yeah.
Lakini Mwamba Clatous Chota Chama mara nyingi zaidi ndiye mchezaji ambaye amekuwa akipeleka Simba robo finali, ndio anafunga hat-trick ya kuipeleka Simba robo finali kwenye magoli 7 ya Simba. Unamzungumziaje?
Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Yeah. Ni mchezaji wa aina yake. Yes, ni mchezaji wa aina yake. Na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa naangalia naye mechi kiwanjani hapa, akanasema, "Kwani Chama hawezi kufunga bila kuwalaza wenzake kwenye box?" Si unaelewa? Lakini ni quality ambayo yuko nayo. Yes, once Chama akiwa kwenye box, nafikiri anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Unaelewa? Ndio kile ambacho tumekiona hii leo. Na umezungumza kwamba Chama always huwa anakuwa kwenye nyakati muhimu za kuipeleka Simba kwenye robo finali. Yes, nafikiri ni mchezaji mkubwa ambaye anajua nini kinahitajika kwenye moment kubwa za game. Ni mchezaji ambaye always anakuwa na utulivu ambayo players wengine wanakuwa hawako nao. Yes, anapiga hat-trick, mnyama anafunga goli 7, mnyama anakwenda quarter finals.
Wafanye nini Simba sasa wanakwenda robo finali, pengine wanakwenda kukutana na timu yenye uzito zaidi ya Horoya. Unaamini kwanza Simba wanaweza kaifikia ndoto yao kwenda nusu finali kulingana na vigogo ambao pengine wanaweza kukutana nao?
Kwangu binafsi niseme bado. Yes, bado. Inaweza ikatokea kwamba ukapata one of performance kwenye quarter finals, pengine ukamanage kwenda nusu finali. Lakini to me, kwa namna ambavyo kikosi cha Simba ninavyokiona, kinahitaji maboresho. Lazima kiboreshwe ili kilingane na timu ya kufuzu kwenda nusu finali, kwa sababu nusu finali unazungumzia timu nne peke yake, yani timu nne bora barani Afrika, si umeelewa? Yani 1, 2, 3, 4, timu nne bora barani Afrika, si umeelewa? So sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Naamini hata viongozi wa Simba wanafahamu hilo kwamba hii timu kwa namna ambavyo ilivyo inahitaji kuongezewa watu ili ifanane na timu ya nusu finali ya Champions League Afrika. Yes, lakini kwenye hatua ya robo finali nafikiri ndani ya misimu 6, huu ni msimu wa hii ni mara ya 4 mnyama anakwenda quarter final, sio? Imetokea mara 3 kwenye Champions League na imetokea mara 1 kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? So mnyama amekwisha kujiestablish kama ni timu ambayo inao uwezo wa kufika robo finali. Umeelewa? So is up to kwa viongozi kuhakikisha kwamba hii timu sasa inaboreshwa zaidi, inafanana na timu ambayo inaweza ikaenda nusu finali.
Performance ambayo wameionyesha Horoya wakiwa nyumbani, lakini pia waliokutana nayo hii leo wameruhusu magoli 7-0. Ingekuwaje ama mechi kwa tofauti?
Hata Horoya nyumbani angeweza kufungwa. Umeelewa? Tofauti ya mechi ya Horoya na hii hapa ni clinical finishing ya Simba. 15 shots ambazo Simba wamefanya hii leo. Sawa? 15 shots, 9 shot on target. Goli 7 zimeingia kambani. Sio, unanielewa? 15 shots, 9 shot on target, 7 zimeingia kwenye kamba. Umeelewa? So ni performance ya hali ya juu sana kwa idara ya ushambuliaji ya Simba, exactly kitu ambacho walipaswa kufanya hii leo, kuhakikisha kwamba Simba wanakwenda kwenye quarter final ya Champions League Africa.
Man of the match kwa upande wako leo ulikuwa
Man of the match kwangu hii leo nitakwenda kwa Joshua Onyango. Yes, Joshua Onyango, wakati wote ambao Simba walihitaji mtu kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, Joshi alikuwepo. Na ulikuwa unaona idara ya ushambuliaji ya Horoya Watu ambao wako pale, unamzungumza mtu kama Ndiaye ni 6.3 kwenda juu height, umeelewa? Lakini always Horoya akipiga mipira juu, Onyango alikuwepo kwa ajili ya ku clear. So to me hii leo ukiniambia nichague mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba, nitamchagua Joash Onyango.
Watu walishtuka sana kumuona Kibu Dennis akianza, Moses Phiri yuko bench. Ilikuwa ni uliona picha gani wakati wako?
I think ni mahitaji ya mwalimu. Yes, mwalimu ameonyesha kwamba yuko flexible. Kila mchezo uko na mahitaji yake. Nafikiri ukiangalia hii leo alihitaji zaidi energy ya Kibu Denis, kwa sababu Simba ilihitaji kuwa bora kwenye moment zote, once ikiwa na mpira, lakini pia once ikiwa haina mpira. So
Sorry.
Kwenye eneo la hatari la Horoya muda mrefu kama dakika 10 15, mpaka watu wakaanza kupata wasiwasi kwamba goli linaweza likarudi time yoyote, lakini kila nafasi walioitengeneza baada ya hapo walitumia. Ukitumia nafasi then hata kama unacheza na Mamelodi umetengeneza nafasi 10 umefunga 7, uko kwao wanaenda kukufanyaje? Labda wakufungeni kamba basi ndio mtakuwa hamwezi kushinda. Kwa hiyo matumizi ya nafasi ndio kitu kikubwa. Wakicheza na yoyote, kwa vyovyote itakavyokuwa, Simba wataanza nyumbani kwa sababu watamaliza wa pili kwenye kundi. Kwa hiyo nafasi za hapa watakazotengeneza watumie tu. Ukifunga goli 4 kwenda away ukafungwa goli 5 ni ngumu, sio? Ndio maana Simba walifungwa 4, walikuja hapo walishia goli 3 tu. Kwa matumizi ya nafasi maana yake kwamba ni eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji ni nani? Mchezaji yote anayekuwa kwenye eneo la kufunga. Leo Kanuti kafunga magoli mawili, kwani ni mshambuliaji? Sio? Kwa hiyo mshambuliaji ni yule atakayekuwa kwenye eneo la kufunga. Kama mzuiaji, kama beki, tunapigiwa kona tukienda, maana yake atakayekuwa kwenye eneo la kuokoa, akiokoa yeye ni beki wetu ameokoa. Kwa hiyo kwenye kufunga hata Joash Onyango anapaswa kufunga, Kapombe anapaswa kufunga, yoyote atakayekuwa na nafasi ya kufunga afunge, then Simba inaweza ikaenda mbele.
Bana, shukrani sana Jemedari.
Poa.
Jemedari, mwisho lakini nataka kujua hii bila shaka ndo club bora kwenye hii miaka 10 kwa sababu mara nyingi zaidi wamekwenda robo finali ya michuano mikubwa ya Afrika.
Ya, hakuna ubishi. Simba ndo timu bora kwa Afrika Mashariki na Tanzania. Hakuna ubishi. Hizo ni kutokana na facts ambazo ziko mezani tu. Na issue sio tu robo finali, lakini ukusanyaji wa alama, sio? CAF wanaweka record ya ukusanyaji wa alama. Kwa mfano tumecheza timu 4 this time. Simba ndo alikusanya alama nyingi, alama 28. Kwa hiyo sasa ndo timu bora kwenye CECAFA nzima, sio? Kwa hakuna shida kwamba Simba ndo timu bora Afrika Mashariki. Katika Afrika Mashariki na Tanzania ipo. Kwa hiyo Simba timu bora Tanzania, no doubt.
Jemedari, kimbinu tumeona Simba wamebadilika kulingana na wanapocheza na timu ambao wanakutana nayo. Nafikiri kwa mchezo huu wa leo wameongeza au wameboresha kitu gani zaidi kimbinu?
Matumizi ya nafasi tu. Mnakumbuka Horoya ilivyokuwa mechi ya kule. Simba watengeneza nafasi nyingi lakini hawakutumia.
Hawakushindwa.
Leo wametengeneza karibia kila nafasi waliotengeneza wametumia. Then game imekuwa easy. Simple.